Huyu pekee ndio kifo chake kilikuwa kifo cha kutaka, kwa sababu dhambi, kifo haikuwa na kitu chochote juu yake. Yako. Sasa unaenda kwa mbele ya Mungu na maisha ambayo hujaishi, mtu amekuishia. Ukija kwake mbele ya Mungu hakuoni wewe Abdul, anaona Yesu. Hakuoni wewe Hamisi, anaona Yesu. Na ndio maana tunaweza kuja mbele yake kwa ujasiri. Amen.
Amen.
Ndio maana hata huyu Yesu alituambia maneno kama kuna kitu ambayo hata alisema kama mkono wako ama mguu wako unakuongoza uende kutenda dhambi, fanya nini? Chop it off. Cut it off. Kama ni jicho lako linakuongoza kutenda dhambi, fanya nini? Ng'oa. Hiyo ni kuambia watu wakatekate mikono yao hapa, kwa sababu hata ukate huo mkono wako leo na bado hiyo roho yako ni chafu, utatenda dhambi na hiyo mkono mwingine. Hiyo ni kukuambia kwamba hii dhambi hatuipigani na roho nusunusu, hatuipigani with a half-hearted seriousness. One dhambi inakushinda inakushinda, alafu unachukua kama kitu hivi hivi. It is not a light issue. Amen.
Amen.
Kila unapopata nguvu na Mungu umemwombea nguvu na akakupa, you act with swiftness. Don't wait. You act with swiftness. You act with thoroughness. Wanielewa? Unapigana vita ni kama unapigana vita ya maisha yako. Ya mwisho, be strong in the Lord. You keep going back there. Tulisema huyu Mungu ndiye alikupa hiyo nguvu hata ya kupigana na dhambi. Kwa hivyo nguvu zako ziko katika yeye. Kwa hivyo cha kwanza, kila ambacho ninawaambia hapa kila siku, kama wewe hujamjua Yesu, jukumu lako la kwanza ni nini? Jukumu lako la kwanza ni nini? Okoka. Okoka, mjue Yesu. Okoka, mfahamu kwamba unamhitaji, kwa sababu kama hujamjua, vita vyako vya dhambi ni useless. You're not doing anything. Hakuna kitu umefanya kama hujagundua ya kweli kwamba Mungu amekuokoa, kama hujagundua ya kweli kwamba Mungu ameweka roho yake ndani wako na akakuonyesha huo msalaba, akachukua mzigo kutoka mgongo wako. Kama hujamuona huyu Yesu kuwa Bwana na Mungu wa maisha yako, kama huja